Ni wakati wa Alwalidi Sheikh Maulid bin Abi Bakari Al-Burhani, anayo atakayokuwa anatuambia. Kwa hiyo Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabla sijasimama nimekwenda kunong'ona na mudiri, nikamwambia mudiri, kweli katika ratiba yetu sisi tumepanga na manake ya hawa mashehe zetu na wazee wetu, lakini muda ni mdogo sana sana, na huku tuna mashehe wetu wengi, walimu wetu wengi, nao pia wanataka tutabaruku nao. Sasa tukakubaliana hivyo kwamba nimrudishie mudiri. Tumekubaliana hivyo. Haya naosema ni kwamba tumekubaliana mudiri. Sasa labda mudiri tu aniambie lao umeniambia, lakini nakwambia endelea. Sasa itoke hilo tena. Alhamdulillah, tabaruka. Hii nafasi sio yangu, hii nafasi ni ya mudiri, kwa sababu mudiri ye alikuwa ni naibu mudiri wa Sheikh almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar. Sasa naibu yeye ndiye anayejua zaidi mambo ya mudiri wake. Habari ya familia ipo, yako ya kifamilia, lakini yako ya mudiri ambayo hayo ni ya kimudiri, ayajua yeye mwenyewe kwamba mudiri wangu wakati mimi naibu alikuwa yukoje. Lakini sasa imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, na wanasema kwamba suluku al-adab khairun min imtithali al-amri. Sasa basi, kwa vile umeniambia japokuwa dakika 5, basi nitaiomba kwa mashehe zangu ambao wamepangiwa wasimame hapa watuambie ya kutuambia. Basi nawaomba hii dakika 5 niliyopewa basi niitumie mara moja. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 22. Kwa bahati nzuri siku ya leo hii siku ya leo ni tarehe 22 mwezi wa 12 2022. Ona mbili mbili. Alhamdulillah. Kwanza hapo tushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo mbili mbili hii Mungu ametuleta hapa kwa mbili mbili hii. Hapo kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki nichukue muda kwa sababu na mashehe kama nilivyosema, na sioni raha kwamba sasa naichukua nafasi ya mashehe zangu ambao hawasemi, lakini sasa nitafanyaje? Na mudiri ameniambia simama japokuwa dakika 5. Kwa hivyo katika dakika 5 hizo labda ishatumia dakika 2, sijui nadhani. Basi niseme kwamba tabaruka kwa kutabaraka na wazee wetu na mashehe zetu, niseme kwamba mzee wetu huyu aliyetuzaa sisi pamoja na kiongozi wetu almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, mzee huyu kwa haraka haraka, huyu alizaliwa kijiji cha Kibuyuni. Mwaka aliozaliwa, alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 1925. Hiyo ndio tarehe ya mzee wetu almarhum Bakari. Huyu mzee Mwenyezi Mungu alimjalia mambo mengi sana. Kwanza aliwahi kusoma chuoni kwa walimu wake. Hao walimu mimi siwajui kwa sababu ni mtoto. Mtoto huwezi kujua sana mambo ya baba. Alisoma kwa walimu wake, lakini siwajui na nani. Lakini naamini alisomeshwa na walimu wake. Kwa kuwa alisomeshwa Qur'an na fiqh na vingine, lakini mimi nilivyovifahamu ni Qur'an alikuwa nikisikia sana na fiqh.
Mzee huyu Mwenyezi Mungu alimjalia kupata bahati katika uhai wake, alikuwa ni imamu wa kijiji cha Doda. Mimi maisha yangu nanyanyukia namkuta baba mzee Bakari anaadhini na anaswalisha mpaka amekufa baba yetu mzee Bakari. Hii ni kuonyesha alikuwa ni mja mwema wa Mungu. Mzee Bakari alipata bahati ya kupewa kuchaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Doda. Alitumika kwa awamu zisizopungua 4 au 5, miaka 5 akichaguliwa, hata mzee wasema ni huyu huyu, apita apita mpaka amekufa. Amekufa na mwenyekiti wake kama vile alivyokufa na uimamu wake. Mzee Bakari alikuwa ni mtu mkarimu, ni mtu mpenda watu, lakini watu wale ambao ni watu wema wema. Alikuwa apenda sana watu waadilifu na zaidi wanawazuoni, alikuwa akiwapenda sana. Alikuwa mkarimu, hapiti mwanachuoni yoyote, bora kuwa ni mwanachuoni basi atamkaribisha, basi ni hoteli, ni nyumbani pale, chochote kama maji ya kunywa atampa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwa ukarimu wake huo, ukarimu ambao ametufikisha hapa, umetufikisha sisi hapa. Sasa tuweza tukasimama, tuweza kusema mawili matatu, basi ya kweli si ya kweli, lakini tukasimama, lakini sababu ni yeye. Sheikh wetu Muhammad bin Ayub, naondoka kwa mzee sasa tayari, kwa vile Sheikh wetu Sheikh almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa na sifa za ukarimu sana sana. Katika jumla ya ukarimu wake alikuwa ni msomeshaji wa kila mtu, kila kabila, kila aina, yeye hachagui, hachagui. Na ndilo alilokuwa nalo almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, alikuwa hachagui wala hasomesha yoyote na anatoa sana. Ndilo ambalo amelirithi mudiri wetu wa sasa, ni mkarimu naye anasomesha sana na anatoa sana, anakirimu sana, kama vile alivyokuwa akikirimu Sheikh Muhammad bin Ayubu kwake kuwakirimu watu anaowajua na asiowajua. Utakuta pale kuna wengine wana akili, wengine hawana akili, enda pale ina mzee nani sijui yule mzee Mwadome, enda pale, lakini ashika alikuwa hawaondoki watu kwake Sheikh Muhammad bin Ayubu. Vivyo hivyo mwanafunzi wake Sheikh Muhammad bin Abi Bakar akamrithi naye hivyo hivyo, hakuishi watu pale mpaka vichaa alikuwa wanakuja pale kuzungumza naye, kucheka naye. Hivyo hivyo amemrithi Sheikh wetu mudiri Sheikh Samir Saleh. Sheikh Samiri ni mtoaji wa elimu, hana choyo, hana hiana, na pia ni mtoaji wa vitu, ni mtoaji wa vitu sana, hasa katika upande wa hela. Wewe kama uamini, kuanzia Jumamosi njoo pale, utakuta wamejaa watu wamejaa hawa. Kuna watu ambao hawezi kuzungumza na mtu yote, lakini azungumza nao mwenzake rafiki yake. Sasa namuuliza, mtu kama huyo bwana, basi huyo mtu asema mimi bwana yule rafiki yangu sana. Sasa mimi tuelewana. Sheikh Muhammad bin Ayubu sitawacha kutoa fadhila zake, amenisomesha katika aliyosomesha. Halafu Sheikh Muhammad bin Ayubu katika neema aliyonipa baada ya kunifundisha, alimwambia kakaangu shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, akamwambia njoo, yule ndugu yako yule pale. Alikuwa nimekaa barazani kwenye nyumba ile ya mama wake, nyumba ya kina Musa, nyumba ya kina Musa, nimekaa pale. Basi akaitwa, namuona aitwa na Sheikh Muhammad Ayub, akenda akakabidhiwa nguo za mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu. Mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu alipofariki, basi zile nguo nilipewa mimi, alikuwa anaitwa Muhammad Abdul. Zile nguo bahasha nzima, sio nguo mbili tatu, bahasha ya nguo. Nilivaa nguo za mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa najiuliza, hivi Sheikh tuseme hana wake, hana watoto, hana wajukuu? Mpaka Bin Abi Bakar huyu alizaliwa kijiji cha Doda tarehe 1 Januari 1943. Baadaye alichukuliwa na mjomba wake Mzee Zoi kumpeleka kusoma, na alikwenda kusoma, alimpeleka kwa Shekhe Amiri bin Jumaa. Pale alisoma kwa muda wa mwaka mmoja. Baadaye alipelekwa kwa Shekhe Nabahani bin Muhammad Msambweni pale. Pale alisomeshwa na Sheikh Nabahani. Baada ya nyumbani kwa Sheikh Nabahani, nyumba yenyewe ukitaka nikufahamishe pia nitakufahamisha. Ukienda Msambweni mpaka ukifika pale tulipofanya hadhara juzi, pana msikiti mmoja wajengwa sasa huko, na kuna mwingine pia unajengwa sasa. Ule wa pili ule mkubwa, ukisimama pale kibla ukielekea hivi, nyumba ambayo ubavuni, uangalia ubavu wa ile nyumba, ndiyo nyumba amesomesha Sheikh Muhammad bin Abi Bakar na almarhum Nabahani bin Muhammad. Kama utataka uende ukatabaruku, haya katika siku uende. Na baadaye Sheikh Nabahani alipeleka mwanafunzi wake kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu, na ilikuwa ni mwaka 1954 alipeleka barabara ya 14. Sheikh Nabahani amchukua mwanafunzi wake ampeleka kwa Sheikh mwingine. Kwanza hapo angalia wale masheikh pia aliona mimi hapa, ngoja nimpeleke kwa mwenzangu, akampeleka kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu. Wakati huo Sheikh Muhammad Ayubu yuko barabara ya 14, ndipo anapofundisha na wenzake hao, akakabidhiwa hapo. Hapo alichukua kama muda kidogo, kama mwaka miwili. Baadaye walihama kwenda barabara ya 16, na barabara ya 16 walihama kwenda 18. 18 walikaa kwenye nyumba ya mzee mmoja aitwa Mzee Muhammad bin Imali. Mzee huyo ni maarufu, ni marehemu Mzee Muhammad bin Imali. Pale walipoondoka pale sasa, moja kwa moja mpaka pale ambapo hivi sasa ndipo ilipokuwa na ndipo walipojenga Shamsia. Kwa hiyo Tamta ikaishia pale, iko pale mpaka sasa. Sheikh Rashid almarhum Sheikh Rashid bin Abi Bakar, huyu ni kakaangu Abu Sheikh huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini naye alikuwa ni mkarimu wa kufundisha, karimu mno. Alisomesha wanafunzi ambao mpaka sasa wengine ni mashehe huko Mafia na ni mashehe. Alipelekwa Chongoleani na Sheikh Muhammad bin Ayubu kusomesha. Huyu alipelekwa Chongoleani mwaka alipelekwa Chongoleani tarehe 22 mwezi wa pili 1974. Kwa bahati nzuri mimi na yeye kakaangu tulibahatika katika waliochukuliwa wakaingizwa kwenye gari na Sheikh Muhammad Ayubu kupelekwa Matawini. Ni yeye, wengi tulikuwa wengi wakati huo, lakini nasema mimi na kakaangu tulibahatika katika waliochukuliwa na Sheikh Muhammad Ayubu mwenyewe kutupatia kutupeleka Matawini. Huyu kakaangu marehemu Sheikh Rashid alipelekwa Chongoleani tarehe 22 mwezi wa pili 1974. Tulipishana miaka mitatu. Mimi nilipelekwa Kasera 1977. Kwa hiyo alikuwa tukawasiliana na nikikwama kidogo nikaenda Chongoleani hapa Milini hapa Msambweni. Kwa hivyo na mimi nasema Mwenyezi Mungu aweke mahala pema kwa aliyotufanyia na aliyofanyia wenzake. Kwa haya machache niseme nimezidisha dakika 5, lakini nitasawa.